Basi salamu sana kwa wale wote wapenzi na wafuatiliaji wa movie kutoka E7 Pass. Na leo hii nipo na story kwa ajili yako ya mdada mmoja jina lake aitwaye Aisha. Ama kweli ni story yenye kuhuzunisha sana, lakini pia itakufunza jambo katika maisha yako. Basi tuanze hapa. Anasema kwamba jina langu mimi naitwa Aisha na nyumbani tumezaliwa wawili tu, mimi na kaka yangu. Akiwa jeshini alipata taarifa ya kwamba kaka yake ameoa na alimwahidi kaka yake siku atakapokuja atakuja na zawadi kwa ajili ya huyo mwanamke aliyemuoa. Sasa na leo baada ya mazoezi makali kutoka jeshini anarudi nyumbani, anamkuta mama yake ambaye mara zote alikuwa akija anapokelewa kwa tabasamu zito, lakini pia na kumbato la mama. Lakini leo hii anafika na kumkuta mama yake amepigishwa magoti chini na juu amenyanyua dumu ambalo limejaa maji, ni kama adhabu aliyomkosea huyu mwanamke. Basi mama akawa amempokea mwanae kwa tabasamu pasipo kumbato kama alivyokuwa akifanya awali. Fikra za Aisha zilienda mbali sana na kukumbuka mambo mengi sana aliyoyapitia katika maisha yake. Hii hapa ni historia ya nyuma kidogo ambayo Aisha anatusimulia kabla ya hii hapa siku kuja nyumbani na kumkuta mama yake akiwa amepigishwa magoti, lakini pia akiwa amenyanyua dumu la maji. Anasema kwamba ni kama miaka 3 iliyopita Aisha na mdogo wake Zaibu walikuwa wakiishi na kulelewa na mama wa kambo. Miaka 3 iliyopita mama huyu hapa alipokelewa katika nyumba ya kina Aisha kama mfanyakazi na baadaye akachochea ugomvi mzito sana kati ya mama yake Aisha lakini pia na baba yake Aisha, wakasalafiana. Na ndipo mwanamke huyu hapa asiyekuwa na haiba ya moyo akamchukua baba yao Aisha, kisha akaenda kwa waganga akamuua baba yao Aisha na mali zote akajilimbikizia yeye. Basi baada ya kuwa mambo yote yamekamilika, akaona haina haja tena kuendelea kuishi hapa na hao watoto wa mwanamke mwenzie. Akawatimua pale mchana kweupe kwa sababu tu mali zote alimloga yule mzee, akawa ameandika jina lake. Sasa wakati huu hapa ugomvi unaendelea kati ya Aisha na huyu mama yao wa kambo. Kuna mwanajeshi mmoja ambaye alikuwa ni kama rafiki kwa baba yao Aisha. Huyu mwanajeshi alipofika na kukuta huu hapa ugomvi hakutaka kuingilia, bali alikaa nje na kushuhudia kila kitu na huyu jinsi mama alivyokuwa akiwaambia hawa watoto. Unaambiwa kwamba huyu mama aliongea sana na akamaliza yote. Akasema kwamba mimi sio mama yenu na mnapaswa kwenda kumtafuta huyo mama yenu, kwangu hapa hamna nafasi, hii ni nyumba ya watoto wangu. Basi hivi ndivyo Aisha na mdogo wake walivyofukuzwa katika nyumba ambayo wamekulia na kucheza. Sasa huyu mwanajeshi aliumia sana baada ya kuona hiki kitendo ambacho Aisha anafanyiwa na huyu mama yao wa kambo. Basi huyu mama akazidi kuongea sana pale na asijue kwamba nyuma ya mlango kuna mtu anayewasikiliza. Lakini ghafla akiendelea na malumbano pale, alishindwa kuendelea kuzuia moyo wake. Akasema, muache watoto, wamekukosea nini? Na hii hapa ikawa kama faraja kwa Aisha na mdogo wake. Sasa huyu mama akakazia pale pale kwamba Aisha na mdogo wake hawahitaji tena katika hii hapa nyumba. Basi huyu mwanajeshi akawa amemchukua Aisha na mdogo wake. Hatimaye miaka mingi sana iliweza kupita, lakini haikuwa bahati sana kwa yule mwanajeshi aliyejitolea kuwasaidia, alipoteza maisha. Kutoka huo wakati mama yake Aisha akawa amewachukua Aisha pamoja na mdogo wake ili aende kuishi nao, na alipambana nao katika hali na mali. Sasa kwa bahati kubwa kaka yake Aisha aliweza kupata ajira kabla ya Aisha. Sasa kwa sababu jamaa sasa hivi ana pesa, alimchukua mama yake kisha akaenda kumpeleka katika nyumba aliyokuwa akiishi. Ile Mungu saidia katika maombi, jina la Aisha nalo likawa limetoka kwamba amechaguliwa kwenda kujiunga na jeshi. Sasa na leo hii hapa kwa furaha kaka yake akawa amekuja kumchukua mdogo wake ili wote waongozane kwenda jeshini, na mama akawa anawapatia pale baraka. Sasa hii hapa ni movie ya kibongo, jina lake inaitwa Balaluko. Kama hujaweza kuicheki, tafute kupitia channel ya Gabo Zigamba, lakini pia likapu yake nimeifanya mimi hapa mtaalamu wa Love Story Eli, unaweza kuipata kupitia channel ya E7 Pass. Fanya kusubscribe channel hii hapa ili uweze kupata taarifa kila movie tunaokuwa tumeweka YouTube. Sasa hii hapa ni E7 Pass New Movie Alert. Unapoona ujumbe kama huu hapa jua kabisa na karibia kudondosha dude. Hivyo usikae mbali mtu wangu na E7 Pass mara unapoona movie alert imekujia katika uso wa screen unapokuwa una scroll. Mimi hapa ni mkali wa Love Story Eli, twende sambamba.
Ndiyo, kutana na Bibi Amina kutoka Tanga Handeni, mwenye uwezo na karama alizobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Pia anarudisha mke au mme. Kwa mawasiliano zaidi piga namba 069851 au 0767111698. Huduma zake zitakufikia popote ulipo, hata ukiwa nje ya nchi. Nyote mnakaribishwa.
Basi toka Aisha alipoondoka na kaka yake ulipita muda na akamepata taarifa kwamba kaka yake ameoa. Alifurahi sana na alitamani kuja kumuona huyo wifi yake. Ile baada tu kumaliza mafunzo moja kwa moja alirejea nyumbani, lakini akiwa na zawadi kede wa kede kwenye begi. Moyo wake ulipasuka baada ya kumuona mama yake amepigishwa magoti na huyo wifi yake. Kisha anamwambia kwamba hautakiwi kushusha hilo dumu hata kama mwanao mimi simuogopi. Aisha akamuuliza mama, nini kinachoendelea? Amekufanya nini huyu mwanamke? Usiniambie huyu ndiye wifi yangu. Ile kwa jeuri huyu mwanamke anamjibu kwamba wewe ni kichaa, kwani hauwezi kuona nini kinachoendelea hapa? Aisha akamwambia mama, mtoe hilo dumu hapa kichwani. Mwanamke akamwambia kwamba kama ukishusha hilo dumu hapa na kuambia utanielewa. Aisha akiwa anaendelea kustajabu akamwambia mama, mtoa dumu nimekwambia. Kisha akaona bora alitoe yeye mwenyewe tu. Wakati huo huyu mama alikuwa akisema kwamba mwanangu, huo ndo ulaji wangu. Yaani kwamba huyu mama ili hali anatakiwa kufanya adhabu kama hizi hapa. Kaka yake Aisha kwenye hii hapa nyumba na muda mrefu kidogo hajatokea. Hivyo kwa huu hapa wakati wote mama huyu alikuwa akiendelea kuishi na mke wa mwanae akipitia manyanyaso kama haya. Mama yake Aisha ni mtu ambaye ni mpole sana, hivyo hakuhitaji kuleta balaa lolote katika familia ya mwanae, wakaja kuachana kama jinsi ambavyo ilivyokuwa kwake yeye na baba yao.
This is my mother like that. Are you not?
Sasa Aisha aliumia sana baada ya kumkuta huyu mwanamke ambaye ni mke wa kaka yake anamfanyia unyama kama huu hapa mama yake, ambaye amewapambania katika jua na mvua, ambaye alilala bila kula ili wao tu waweze kupata chochote kitu.
Are you mad? Stop shouting at me. In my own house. It's my brother that got married to you. Are you okay? No, don't let me say it's your brother that got married to me.
Lakini huyo huyo mama yao aliuza kila kitu ili wanaye waende kupata mafunzo jeshini.
This is my
Alafu eti leo mwanamke anatoka pasipojulikana anakuja kutumia mali ambazo mama huyu hapa alihangaika kuwatengenezea msingi wanaye. Kibaya zaidi anamnyanyasa huyu mama kwenye nyumba ambayo alitakiwa kuishi kama mfalme kwa yale yote aliyopitia ili tu kuwaweka wanaye katika nafasi walizonazo. Sasa huyu mdada anajivunia kwamba kaka yao ndo amefika hapa, kwa hiyo hawezi akamwacha kwa lolote lile, hata kama wakimwambia haya hawezi kuamini kabisa. Anajiita yeye kwamba ndiyo Mother House na ana lolote anaweza kafanya kwenye hii hapa nyumba, yeye pekee ndiye mwenye mamlaka. Aisha alichanganyikiwa sana, akamuuliza mama, niambie huu ujinga umeanza lini? Huyu mwanamke akataka kuingilia vale bila kujua kwamba Aisha ndo kwanza ametoka jeshini, hivyo damu bado ya moto kabisa. Yaani mama yake Aisha ni mtu mpole sana, pamoja na yale yote kufanyiwa, lakini bado anamwombea msamaha kwamba huyu ni mke wa kaka yako, mpe heshima. Aisha akasema kwamba mama, unaniambia nimpe heshima mwanamke ambaye amekupigisha magoti, amekulaza njaa, alafu leo hii huyo mwanamke unataka mimi nimpe heshima? Mama kweli hivi anajua kwamba mimi na wewe tumepita katika wakati gani? Hivi unafahamu kwamba hata huyo mwanaume unayemwita kwamba ni mume wake, huyu ni mama yake? Huyo mume wako amenyonya hili ziwa unalolinyanyasa, hili ziwa. Kisha Aisha kwa hasira zaidi akamweka makofi pale ya kutosha, namwambia kwamba unapata ujasiri wa kumfanyia namna hii mama yangu? Wewe ni kichaa, shuka chini. Huyo mwanamke ikabidi atii tu, maana Aisha tayari ameshapandisha mzuka wa jeshini. Akamwambia, mniambie unapata wapi ujasiri wa kumfanyia namna hii huyu mwanamke mwenye umri sawa na mama yako? Hivi ni nani amekulea wewe? Nani ambaye amekukuza wewe kufikia ukawa na tabia namna hii? Hivi unaona, lakini mwanamke ambaye umemfanyia hayo yote lakini bado anakuombea msamaha. Hivi unajielewa kweli wewe au ni kichaa kabisa? Imekuwaje kaka yangu akawa mwanamke kama wewe? Yaani siamini kama mama yangu amepitia haya yote kisa wewe. Natamani nikushoot kabisa. Hivi mama anafahamu hata kama huyo mume wake alikuwa analala na kushindia gare? Mama kwa sauti ya chini na kwa upole akamwambia Aisha msamehe. Akamwambia kwamba nikusamehe, sasa beba hilo dumu. Akamwambia shika hilo dumu linyanyue juu kama jinsi ambavyo mama yake alivyokuwa kalibeba. Ukweli mama huyu hapa hakuwa amestahili yale yote aliyopitia kisa huyu mwanamke. Alipambana katika jua na mvua, usiku na mchana, ili mradi tu watoto wake waweze kupata chochote kitu wale. Alijinyima kwa kila kitu ili tu watoto wake waweze kupata kazi, na hatimaye Mungu akasaidia wakaweza kupata kazi. Badala ya mama aanze kula matunda, anaanza kurudi kupita kule nyuma alikopita, kulala bila kula, lakini pia kulala akiwa na mawazo tele kichwani.
Now you are begging. You are begging, right? Mama, I am your mother.
Aisha anakuwa mkali sana kwa sababu anajua ni mangapi mama yake ameyapitia kwenye maisha.
Aisha, leave that house now. It's your brother's wife, please.
Kwanza alifukuzwa na baba yao Aisha bila sababu yoyote ile kubwa kabisa, wakaja wakadhulumiwa mali ambazo walipambana katika masika kiangazi ili mradi tu siku moja waje kuishi maisha mazuri.
It's okay. Do you know my problem? My problem was not what she was doing. She had the guts to even explain what
Basi yote hayo Aisha alikuwa akimkumbusha huyu binti ambaye hajui ni wapi alikotokea, wamepitia mangapi katika maisha yao. Yaani pamoja na yote huyu mama aliyofanyiwa na huyu binti, bado tu mama anaendelea kuweka huruma kwa huyu mdada, akisema kwamba acha kumtesa namna hii, ameshaomba msamaha, unapaswa msamehe. Aisha akasema, yani unamsamehe mwanamke ambaye amekufanyia yale yote mama? Watu wanakuonea kwa sababu tu ya upole wako mama yangu. Kama ni mtu akusamehewa angekuwa akakuonea huruma hata wewe ulipokuwa unapitia yale yote. Mama akasema kwa upole, mwanangu Aisha ameshaomba msamaha, msamehe. Basi huyu mdada akaomba msamaha sana kwa sababu Aisha alikuwa amepanic ile mbaya, anatamani kufumua ubongo wa huyu mdada baada ya kuwa mambo yote yale amemfanyia mama yake. Aisha akasema kwamba msamaha wangu mimi ni mpaka pale utakapokuja kumweleza huyo mume wako kila kitu ulichokuwa ukimfanyia mama yangu.
Na kama endapo ukiacha neno hata moja, na kuhakikishia maisha yako nina garanti nayo. Kwa hiyo huyo mwanaume wako ndiye mwenye maamuzi ya kukusamehe au kuto kukusamehe. Kwa hiyo kama kaka yake akimsamehe, basi na yeye atamsamehe. Kama kaka yake asipomsamehe, basi na yeye hatoweza kumsamehe kwa yale yote ambayo amekuwa akimtendea mama yao. Basi akabaki pale Aisha na mama yake akamwambia, mama, unaruhusuje akufanyie mambo kama haya hapa binti ambaye mwenye umri sawa na mimi? Ila mama akasema kwamba mimi sikuhitaji kuidistract ndoa ya kaka yako. Mimi ni mama, napaswa kuilinda ndoa ya mwanangu na sio kusababisha ndoa ya mwanangu ivunjike. Aisha akamwambia kwamba ndio maana utakuwa unaendelea kupata mateso kama ya mamangu kwa ajili ya huo pole wako. Yani lazima mwanao afahamu kila kitu kilichokuwa kinaendelea. Basi Aisha akiwa bado amepaniki akaingia ndani. Hii hapa ni story inayomhusu Aisha na ndiye alikuwa akitusimulia mwanzo mwisho. Kufikia hapo nami sina la ziada tena. Kama kutoka kuna sehemu ya pili nitaileta kwako mtu wangu. Hii hapa ni sauti ya mtoto Mama Eli. Usiache kucomment hapo.